Habari jamaa yangu, mashindano bado rasmi, ndugu yangu, rafiki yangu, kwa kuungana na sisi leo. Kweli ni mara ya kwanza kuja Manda, japo siku zote tunazungumza kwetu Manda na nini hujawahi kufika, lakini bahati nzuri nafikiri safari hii umefika. Kwa hiyo karibu sana Manda. Manda sisi ni wakarimu sana. Kwa hiyo uwe na amani na imani, uko na viongozi, mzee uko nyumba hapa. Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika. Pili, nashukuru kamati ya mashindano, pia washiriki wenzetu ambao wametusaidia kuboresha mashindano, CRDB, Ndofi, Rafiki FM na mheshimiwa mbunge. Kwa kweli kwa leo mbunge kafanya mambo mazito. Nafikiri mtasikia kwa mkuu hapa ana maelezo zaidi kuhusu mheshimiwa mbunge. Kifupi, mbunge tuko naye mwaka wa 5 mfululizo. Tangu tuanze mashindano nilizungumza tukiwa Ngerenge, narudia leo tena. Tumekuwa pamoja tangu tunaanza mashindano mpaka sasa. Ni safari yetu kidogo, nafikiri mambo yalikuwa tofauti kidogo, ratiba ilikuwa sio nzuri, hatukushiriki pamoja, lakini tumeshiriki pamoja leo kwa zawadi tofauti tofauti. La tatu, nashukuru walioshiriki timu, na kwa mara ya kwanza hatujapata kesi nyingi za mashindano kwa mwaka huu kwa sababu ya ukomavu wa washiriki wenyewe. Mashindano yetu ni makubwa, tutayaboresha kila wakati, lakini ukomavu wa kamati na viongozi wa timu imefanya mashindano yawe bora. Hata simu mimi napata chache sana kwamba bwana huku kuna hiki, naambia mimi sio kazi yangu, kazi yangu ni kudhamini, sio kuendesha mashindano. Wanaoendesha wako huku, kanuni mnatunga nyinyi wenyewe. Kwa hiyo ukikiuka kanuni basi lazima ikuadhibu. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna marekebisho makubwa, hakuna kesi hata rufaa sijawahi kusikia, labda kama zipo ni chache sana. Kwa hiyo nashukuru tunaenda vizuri. Nilisikia dongo kidogo hapa la Uganda kwamba kuhusu viwanja na nini. Ni kweli tuliahidi uwanja, lakini mwaka jana tulishindwa kwa sababu ya mazingira kupata ile greda. Limekuja hapa mwezi wa 12 mvua inanyesha. Kwa walipokuja wataalamu wakaangalia wakasema hilo haitawezekana kwa sababu ya uwanja tayari umeshakuwa mbichi. Kwa hiyo nilikuwa naongeza na mheshimiwa hapa rafiki yangu kwamba kama kuna mradi wowote utakuwa maeneo ya huku, sisi tuko radhi kuichangia gharama ya mafuta na labda posho za madereva ili waweze kusaidia kutengeneza uwanja uwe uwanja bora na wa kisasa zaidi. Na pia tuliongea na kamati, tutajenga na kuanzia mwakani tutaleta matofali kwa ajili ya kuweka eneo la VIP hapa na vyumba vya kubadilishia nguo na vyoo kwa ajili ya wageni na baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo na imani mpaka mwakani tutakuwa katika mazingira mazuri zaidi, Mungu akijalia uzima. Kingine, tunakuza vipaji kama nilivyosema. Safari hii kuna timu tumewaomba kutafuta wachezaji angalau 4 au 5. Kamati imenikabidhi wachezaji 4 ambao tutaondoka nao safari hii. Lakini changamoto kubwa ni vijana wenyewe kutokuwa tayari. Tukiwachukua tukiwapeleka huko, mtu akikaa wiki ya kwanza ya pili, ambayo ngombo kwa chombo goni lugosi na bota nene huyu kunyumba. Zamani naongea kiruga tena. Kile ni waseme ndugu zangu. Kwa hiyo kikao wiki mbili tayari. Hapo huku wiki mao goni huyu nani bwana kunyumba na nini. Kwa hiyo leo nimewaambia kamati mkazungumze na wazazi wao, mkubaliane. Wasitutie aibu tena. Kwa mara ya mwisho watu wamerudia stendi. Kwa hiyo hatutaki kuona hicho kikirudie tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo kamati, naomba mlifanyie hilo kazi, mzungumze nao na wao wawe tayari. Lingine la mwisho, Haya mashindano kama nilivyojieleza, sisi lengo letu ni kuleta furaha nyumbani. Moyo wangu mimi unafurahi nikiona ndugu zangu wana furaha, sio kingine. Nilisema Ludewa, nalisema tena leo, hatuwezi wote kuwa wanasiasa. Wengine kazi yetu kupiga makofi. Wote hatuwezi kuwa wanasiasa, kupiga makofi, kuwapigia wanasiasa wengine ambao wanatuongoza. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa kuleta furaha nyumbani, sio lingine. Nalozungumza leo nitazungumza 2025, nitazungumza 27, hiki ninachokizungumza sasa. Lakini watu wa nyumbani, milango iko wazi, tusaidie nyumbani. Ni wazito sana kufanya maendeleo nyumbani. Tunaona kwenye magrupu tutazungumza, likifika swala la mchango, kila mtu anakimbia. Hiyo ndio changamoto ya sisi wa Manda, madomo tu basi, lakini swala la nyumbani watu ni wavivu. Tunaangalia wenzetu huko, tunazungumza wenzetu wameendelea kwa sababu ya kuchangia nyumbani. Hilo ni kama wazazi, mwambie watoto wenu kwamba wakija nyumbani, bwana, kuna mchango wa kanisa, kuna mchango wa shule, umesoma hapa, leta hata mifuko mitatu ya simenti, itafanya kazi. Lakini tukisubiri kutegemea serikali ifanye, lakini hiyo serikali wewe umekufanya umesoma hapa, una uwezo wa kusaidia kidogo, kwani usisaidie nyumbani? Kwa hiyo ni hicho tu ambacho naweza kusema. Mwisho namshukuru mkuu wa wilaya aliyepita, dada Viki, tulikuwa wote kwenye uzinduzi, tulishirikiana pamoja. Kwa hilo tunamshukuru sana. Lakini namkaribisha ndugu yangu, nilipoona jina lake sikuwa na shaka, kwa sababu najua jambo lake ndio jambo langu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uwepo wako. Pia baba Mzee Kolimba mimi ni baba yangu kama nilivyosema siku zote, yeye wamesoma pamoja na baba, kwa hiyo ni baba yangu. Mheshimiwa Das, nashukuru sana, karibu. Katibu, karibu sana, nashukuru kwa pamoja. Mwenyekiti wa kijiji na wengine, mdhamini mwenzangu, nashukuru sana. Naomba mtuunge mkono, msituache njiani, kwa sababu vipaji vipo maana. Nashukuru sana sana.